Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo, kwamba tunaonesha zile agriculture and practice ambazo tunazifanya sisi Kangeta Kilimo. Hapa tuko kwenye shamba letu la mfano ambalo shamba hili liko maeneo ya huku maeneo ya UDSM, University of Dar es Salaam, kwamba tunafanya kilimo cha mazao tofauti tofauti. Lengo ni kuhakikisha kuwasaidia watu kuongezea uwezo katika kufanya kilimo cha kibiashara. Kama mnavyoona, hii ni demo yetu farm ambayo tunaifanya ni demo ya nyanya pamoja bilinganya, na sehemu hii ya huku tumeandaa, tumepanda mabogalishe pamoja na sweet melon ambayo tumeshazipanda, muda sio mrefu zitaanza kutoka. Leo tunaonesha katika kilimo cha nyanya, stage ya kwanza katika kilimo cha nyanya, hakikisha unaandaa miche yako katika hali ambayo ni bora zaidi, na tunashauri watu waandalie kwenye seed tray ambayo tutakuja kuwaonesha baadaye. Na wakati mwingine tunawashauri watu katika kupanda wahakikishe kwanza kujua kiwango cha pH ya udongo katika shamba lake ambalo mtu anataka kulima ni vizuri sana. Kama mnavyoona hapa leo tunataka kuonyesha stage ya kufanya pruning katika nyanya zako. Ni rahisi sana, kwamba ukiona shamba letu hili hapa ni shamba la nyanya, lakini sasa nyanya zimeshaanza kutoka na zingine zinazokuja. Hizi ni nyanya ndefu, ila tumeweka ubunifu katika nyanya hizi kwamba tumeamua tuweke miti hapa. Hizi hapa nyanya ndefu. Kwa hiyo tumeweka miti kwa ajili ya kufanya ubunifu. Kwa hiyo jinsi ya kufanya pruning kama mnavyoona, umeona hii mche wangu hapa. Huu hapa una mashina hapa unataka kuleta nyanya. Ili nifanye pruning itabidi nikate hapa ili iweze kupata chakula na mwanga wa jua wa kutosha. Kwa hiyo nitaangalia tena hapa. Huku chini nitaangalia nitakapoona panapohitajika kama hapa, kwa mfano hapa, ili kuweza kupata chakula hapa nitabidi nichomoe hapo. Hiyo ni vitu ambavyo vya tekniki ambavyo tunatakiwa tuvifahamu katika kilimo. Kwa hiyo tunaomba watu mje kujifunza kwa wingi kuhakikisha kwamba mnajua kilimo cha kisasa na kilimo chenye maendeleo. Kwa hiyo hii stage itaendelea kwa sababu shamba letu limeanza kutoa nyanya. Umeona nyanya kama hii hapa. Hapa nafanya pruning kwamba ili nipate kiwango cha nyanya nzuri na za kutosha, kwamba kwa hiyo hii hapa itaota baadaye na yenyewe itanitolea nyanya kama unavyoona hii hapa ilivyoota. Umeona hii, huu hapa umeota hapa, hapa nikikata huu hapa umeota, baadaye huu hapa umekuja, baadaye hapo unaniletea maua na nyanya. Na nyanya zetu zimeshaanza kutoka. Kwa hizi nyanya ni za muda mrefu ambao tunaweza tukavuna mpaka miezi 4. Kwamba tunataka kuonesha kwamba sio lazima determination ambazo zile nyanya ambazo za muda mrefu, sio lazima watu wanavyo claim kuambia kwamba hizi nyanya lazima ulime kwenye greenhouse. Hapana. Una au kwenye net house, hapana. Unaweza ukalima sehemu ya nje na ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaomba mje kujifunza kwa vitendo ili muweze kupata matokeo mazuri zaidi. Kama ukiona, na tunaendelea mpaka huku, kameramani wangu sogea kuone kwamba hizi ni bilinganya. Hizi ni aina ya bilinganya ambazo tumeziandaa kwa niaba kwa ajili ya watu kula tu na kuendelea kwa ajili ya mifano tofauti tofauti. Kwamba ukiangalia huku tena kuna nyanya vile vile. Hizi nyanya zetu kama mnavyoziona, tumesema hizi nyanya ndefu ambazo zinachukua muda mrefu kukua. Kwamba lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha kutengeneza mazingira, kwamba kumhakikishia huyu mwananchi Mtanzania ambaye alikuwa akiwekewa ugumu kwamba baadhi ya mazao ni kwa ajili ya greenhouse ambayo ni hela, alafu na mazao mengine ni kwa ajili ya pembeni. Kumbe unaweza ukalima sehemu ya open field na mimea inafanya vizuri na kijani unakuwa ni mzuri kama unavyoona mimea yetu. Umeona ile eneo letu ni la wazi, umeona mimea yetu inafanya vizuri kama mnavyoona. Umeona mimea yetu inafanya vizuri zaidi, kwamba ni watu tu wasipendi kuwaongopesha watu wakaogopa kufanya kazi, kwamba kwa kuhofia kwamba hawatopata mafanikio, kwamba limeni, sisi Kangeta Kilimo tutawapa teknoloji katika mfumo wa loko na watu, ili Tanzania iweze kufika katika uchumi wa viwanda. Tanzania haiwezi kufika kwenye uchumi wa viwanda kama endapo tutakapokuwa tumeweka matabaka, mazao fulani kwa ajili ya watu fulani na mazao fulani kwa ajili ya watu fulani, kwamba limeni nyanya za muda mrefu za kuweza kuvuna kuanzia miezi 4 mpaka 6 na kuendelea, kwamba mnalima na teknolojia ndo kama hii ambayo tunaifanya sisi ni ya local system. So umeona kama hapa tumefungia nyanya zetu, tumeifungia. Kwa hiyo nyanya umeona ilipofika hapa, hii nyanya itapanda mpaka juu huku. Na ikipanda juu tutaonyesha jinsi ya teknolojia nyingine tutakayoifanya. Hapa tuna mpango wa kuongeza kamba. Kwa hizo nyanya zitakuwa zinatembea humu kwenye kamba, zinatembea mpaka kule. Hiyo yote ni teknolojia ambayo unaweza.